4 mstari wa 32 anasema pasipo mifano, pasipo mifano Yesu hakuhubiri. Kwa Bwana Yesu alihubiri kutumia nini? Mifano. Na ndiyo mifano inaitwa siri, kwa sababu aliwaambia wanafunzi wake tuliposoma juzi katika kitabu cha Marko sura ya 4 kwamba nyinyi mmepewa neema ya kujua siri za nini? Ufalme wa mbinguni. Anasema sio kama hao wa nje, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini kwa umepewa neema. Moja ya kitu ambacho unapata baada ya kuwa mwana wa Mungu, unapewa neema ya kujua siri za ufalme wa mbinguni. Ndio maana Biblia inasema msiwape nguruwe chakula chenu au tunu zenu za thamani. Kuna mambo unayapata kanisani sio ya kushia na kila mtu, kwa sababu kuna watu hawakuelewi. Mtu mmoja alimwambia kuhusu uponyaji. Juzi nilikuwa naenda mjini mchana, jana sio juzi. Mama mmoja yuko Loliondo akanipigia simu, mchungaji, mchungaji, na hali ngumu, nimekaa wiki ya tatu sasa, nimeshindwa kutoka kitandani, miguu yangu inauma, inachoma moto chini ya miguu. Nikamwambia una tatizo gani? Unaomba kweli na Mungu? Akasema kweli nimekuwa mvivu, lakini naomba Mungu anisamehe. Akaniambia najitahidi, lakini mambo ni magumu. Nikamwambia mama, twende tukaombe pamoja, jiandae. Nikamwambia kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20 unasema Bwana ulituma neno lake na uwaponya na tabu zao zote. Kwa kumbe kuna neno linatumwa na kumponya mtu na tabu zao zote. Kwa siku zote napotaka kumwombea mtu namwambia shika neno hili. Nikamwambia soma Isaya 54:17. Anasema kila silaha itakayoinuka kinyume chako itashindwa, na kila ulimi utakaoinuka mbele zako kwa hukumu utahukumu. Anasema huu ndio urithi wa wacha Mungu, ndio haki yao, asema Bwana wa majeshi. Nikamwambia mama, kwa jinsi ninavyoona kuna ndoto gani uliota imekufanya wewe hivyo? Akasema niliota ndoto siku moja mchungaji, mara mbili, kwamba nimetumbukia kwenye kisima na nimefungwa miguu yangu chini na watu wananikandamiza, lakini kuna mtu akaja akanivuta kwenye kisima. Niliposhtuka kwenye ile ndoto ndipo nikakuta miguu yangu imekuwa vile. Nikamwambia mama, usiwe na wasiwasi, hiyo ni historia. Yesu Kristo yupo kazini. Nikamwambia chukua mafuta yote, hata unaopaka, hata ya mgando, tunajiungamanisha na imani kupitia mafuta. Nilikwambia kwamba kuna namna feki ya kutumia mafuta. Ndio maana ukisikia mtu anauza maji, anauza mafuta, mpendwa katika Bwana, usiende kuchukua hivyo vitu, ni laana. Huduma za Mungu haziuzwi. Ndio maana maji ya baraka hapo nje tunatoa bure. Ukishaenda kununua, unambadilisha yule mtu unaenda kununua kwake kumpa hela kama ndio Mungu. Ni ibada ya sanamu. Usidanganyike. Kwa nikamwambia tuombe. Nikamwambia mama, ndani ya nusu saa huyu Yesu nayemwamini leo unatembea. Mungu alipokuwa mwaminifu, nilikuwa na watoto wangu mjini, akampigia simu baada ya saa moja, mchungaji anacheka, yaani kicheko cha furaha, mchungaji natembea, mchungaji naweza kukanyaga miguu yangu. Nikasema Yesu yupo kazini. Yesu hajawahi kushindwa. Tunapomwamini anatenda zaidi ya vile tunavyowaza na kufikiri. Anafanya mambo makubwa ya kutisha ambayo hatuwezi kueleza. Kuna wimbo unasema anafanya mambo makubwa, unaimbaje? Mtu atusaidie na waimbaji. Anafanya mambo makubwa ambayo siwezi kuyaeleza, siwezi kutamka. Naomba tuimbe pamoja.